Mimi niliwaambia sio bonanza lile ukafikiri ndo Yanga watafanya kile. Hii Yanga mwana kuitafuta mwana kulipata lazima lipatikane. Na leo umeona mimi siwezi kuacha Ngao Jamii. Nabi professional players, Dar es Salaam Africans, hii msimu miaka minne, makombe minne hii tunafululiza, Ngao Jamii, Azam Federation, NBC ligi kuu Tanzania bara na kadhalika, ligi msimu utakaanza na mashindano ya kimataifa msimu ambao utakaendelea, kwamba Dar es Salaam Africans tunabeba makombe yote. Kwa hiyo
Kwamba ndo mmeanza sasa. Ndo mmeanza.
Tunaendelea bwana, nimekosea, tunaendelea.
Mnaendelea.
Si mwaka jana tumebeba Ngao Jamii na tumechukua Azam Federation Cup, na hii mwaka huu tena tukachukua ligi kuu NBC Tanzania bara, na msimu huu tena tukachukua Ngao Jamii, na maana tayari tushatelekeza tayari, yani tushaika tayari nembo kwamba ubingwa unaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tutakachokifanya msimu unaofuata tena tunaendelea tena msimu huu kwa Azam Federation tunarudisha.
Mfumo ni ule ule au utabadilika? Mfumo ni ule ule.
Yanga fungu la timu aina yote duniani.
Bwana.
Hakuna timu ambayo itakayemzuia Yanga duniani hapa napokuambia. Na nakuambia kweli mdogo Timu aina yote, aidha umlete Manchester United, umlete Chelsea, umlete nani kule Real Madrid, Barcelona, Dar es Salaam Africans, yani kwamba hatuwezi kufungwa na timu aina yote duniani.
Leta yoyote.
Kwa hiyo hii nipeleke kwamba salamu. Na mimi nikisemee kwamba TFF kwanza ametukosea na ametufungia heshima. Mimi siwezekani nikapangwa na mtu kama Simba nikacheza naye Ngao Jamii. Yaani sasa kama amenizalilisha. Nitakuwa mimi nikutana kama timu zingine za huko ambazo zinazoshiriki ligi kuu ya kwao. Kwa hiyo Simba leo amenivunjia heshima. Sikutarajia. Yaani yule nitakiwa leo nimpige hata goli 6, lakini kutokana kwa matabaka ya Mwenyezi Mungu. Unajua, ngoja nikwambie siri moja. Unajua Mungu anasemaje? Yeye Mwenyezi Mungu kila mtendaye baya kwake basi mpunguzie maovu yote, usiyaeke mambo yote ambayo binadamu wenzako aliyofanya. Kwa hiyo sisi tulipata vile vitabu vya dini tukasema, yeye Mungu tumpunguzie adhabu huyu Kolo FC, KC Mbise K Mkia, tumshushe takribani magoli 2 kwa sifuri. Magoli yote alofunga, goli moja kwa Moko, magoli afunga kwa Fiston Kalala Mayele, Ballman ambaye Tanzania mzima, Afrika Mashariki na Kati, kiujumla duniani mzima. Kwa hiyo tukaamua kwamba tukaweka magoli kadhaa machache. Kwa hiyo nisemee kwamba siku nyingine unajua usitufuate, usituchokoze, usipende kutugusa, usipende kutuangalia mechi ambazo tunocheza za bonanza ukatufuatafuata tupende. Yeye Mwenyezi Mungu tunakuomba, hatutaki Kolo FC atufuate tena. Yeye Mwenyezi Mungu tunakuomba msimu wa ligi kuu wa NBC tuchukue ubingwa tena. Yeye Mwenyezi Mungu tunakuomba msimu huu tunaenda nao wa klabu bingwa barani Afrika tuchukue kombe tulilete Tanzania. Yeye Mwenyezi Mungu tunakuomba mashindano yote ambaye hususani Dar es Salaam Africans anashiriki, Mwenyezi Mungu tubarikie makombe yetu tuwapate.
Bana, kwa kikosi cha siku ya leo kimataifa sasa, na imani mmemisi sana kufanya vizuri kimataifa. Unamwona wapi Yanga msimu huu kimataifa kwa kosi ambalo siku ya leo limecheza?
Soka hili? Mimi nimeona kwamba Yanga kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho ni kikosi ambacho kizuri, kikosi ambacho kimesheni idara zote. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba msimu huu wa mashindano klabu bingwa barani Afrika, kwamba tutaingia kwenye hatua ya robo finali mpaka nusu finali. Tukifika finali basi tutabeba kombe kutokana na hususani wa wachezaji tuliokuwa naye, sababu tumeteseka muda mrefu, miaka mingi sana takribani mimi naizungumzia. Kwa hiyo huu ndio muda wetu sisi, muda ambao wa kujinambafai na kujiridhisha vizuri. Kwa hiyo niambia wana Dar es Salaam Africans kwamba msimu huu tutarajie makombe yote ambaye Afrika hii hususani na dunia mzima, kwamba makombe yote lazima tuyaweke pa Dar es Salaam Tanzania, na hususani tutafika klabu bingwa ya dunia duniani. Aidha tukutana na Real Madrid huko, tukutana Simba nani huko, Bayern tukutana nani, basi ubingwa msimu ni wa kwetu. Kwa hiyo niseme kwamba tunamshukuru Mungu, timu iko vizuri, tunaendelea kupambana vizuri na tuko vizuri zaidi. Hakuna timu aina yote msimu huu, wasitufuate fuate, wasitufuate fuate, wasitubabaishe, wasitutishe tishe, wasitulingalingali mtoto mdogo yake.
Bwana Maggie, kwa namna ambavyo mmecheza hii leo, bado dirisha la usajili lipo wazi. Umekitazama kikosi chenu kwa ujumla wake, pengine kunahitajika nyongeza au tayari mkoko unatosha?
Sina mtu wa kumuongeza. Kikosi kishatimia tayari. Kikosi kiko safi.
Na muongeze nani?
Piga kigelegele kidogo kwanza.
Wewe kosi kama ile, wewe unavyoona kosi kama ile mimi muongezwa na nani?
Piga kigelegele Yanga yote.
Kosi liko safi.
Yule vipi kuhusu yule Mbrazili wa Singida ambaye anatajwa sana kwamba ana nafasi ya kuja kucheza kwenu? Vipi? Nyie hamuoni kama anaweza kuja kuwasaidia?
Hainihusu kama la pia, hainihusu kama mimi nani. Mimi sio msemaji wala mimi sio nani wa Yanga. Mimi ni Dar es Salaam, mimi ni mwanachama wa Yanga. Mimi sio msemaji wala nini. Wanahusu wenyewe viongozi na wengine na kocha wao. Mimi hainihusu, mimi kazi yangu uniambie tu atakaye kuja kwangu mimi nampokea yoyote yule.
Kwa namna ambavyo umekitazama kikosi leo kilivyocheza, hauoni nafasi yake?
Nimesema hainihusu mimi, anamhusu kocha. Mimi haihusu kumwongea wala kuzungumza. Yoyote atakayekuja kwangu mimi nampokea kwa mikono ya heri.
Amin.
Bana, lakini pia tumeona Inonga Baka mechi iliyopita alionyesha ishara ya kuwachapa, lakini leo bana wachezaji wa Yanga wamemrudishia, wamemchapa, wamemchapa, wamemchapa. Bana, tukio kama hili limetokea, wewe unalizungumziaje?
Mimi nisemee, unajua siku zote bana, unajua mtu kama nani Inonga Baka, Inonga mimi nawaambia siku, unajua kuna watu mtaani nabishana, wewe Inonga beki sijui uko safi kaambiaje, yule hajakutana na watu.
Hajakutana na mwanaume yule.
Umeelewa? Hajakutana na watu ambao wanajua. Umeona kwamba leo amekuta mwana kuitafuta mwana kulipata na kalipata. Umeelewa? Na ndio maana hata mechi ilivyoisha alichapwa kule. Sasa usikachapa kule nanili kule kama Modewiji kule nyuma uandika kwenye jezi zako nyuma. Kachapwa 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 kachapwa. Matokeo kana siasa sila za nini? Watakumbana na kocha, atakumbana na nini sasa? Asila ya nini we papa? We una mize yako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? We unalizolo nyango Msimbazi, mimi na kibwana Shomari kitoto kidogodogo Jangwani. Chukia nini kati yangu mimi na nasema sina makosa papa. Mtoto mdogo yake bila pioyo, mtoto mdogo yake bila pioyo. Ile michezo anaoicheza kwa FC ni punda. Yanga tushamaliza, hawawezi kucheza na Mayele Fistoni yoyo.
Mwisho kabisa
Mimi niliwaambia sio bonanza lile ukafikiri ndo Yanga watafanya kile. Hii Yanga mwana kuitafuta mwana kulipata lazima lipatikane. Na leo umeona mimi siwezi kuacha ngao jamii. Nabi professional players, Nabi professional players, Dar es Salaam Africans, hii msimu miaka minne, makombe minne hii tunafululiza, ngao jamii, Azam Federation, NBC ligi kuu, Tanzania bara na kadhalika, ligi msimu utakaanza na mashindano ya kimataifa msimu ambao utakaendelea, kwamba Dar es Salaam Africans tunabeba makombe yote. Kwa hiyo
kwamba ndo mmeanza sasa. Ndo mmeanza.
tunaendelea bwana, nimekosea, tunaendelea.
Mnaendelea eh?
Si mwaka jana tumebeba ngao jamii na tumechukua Azam Federation Cup, na hii mwaka huu tena tukachukua ligi kuu NBC Tanzania bara, na msimu tena tukachukua ngao.
Ndio.